Hivi mzee Pwagu, mimi nataka nikuulize swali moja.
Eh. Haya.
Hivi duniani sasa hivi kweli imani ipo?
Imani ipo.
Ah.
Eh.
Imani ipo namna gani?
Ipo imani.
Kwa sababu mimi naona imani imetoweka.
Haiwezi kutoweka imani. Imani ipo dunia.
Mimi naona imani hamna. Kwa sababu gani? Mitaani watu kama hivyo wanakabwa. Eh bwana, mtu anadhulumiwa pesa yake tu.
Eh.
Eh bwana, wengine wamestaafu huko, wastaafu hela zao hawajapewa, wamedhulumiwa. Haya, ipo imani? Unaniambia ipo imani?
Ah, hilo jambo la kawaida tu. Imani ipo.
Ah, wewe bwana, bwana Uledi yule anapita.
Eh.
Bwana Uledi, Bwana Uledi njoo kwanza, njoo.
Na bwana.
Njoo, eh. Ngoja.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Haya, salamu.
Haya, sawa, sawa, sawa.
Salamu alaykum. Haya, vipi bwana?
Mimi
Salama baba.
Salamu.
nimemuuliza swali moja babu.
Eh.
Nimemuuliza hivi kweli duniani imani ipo? Sasa hivi watu wa sasa hivi tunayo imani? Ananiambia ipo.
Ipo.
Hiyo ipo.
Imani ipo ndio.
Mimi najua ndiyo ipo, lakini kwa sasa kwa nini mitaani watu wanadhulumiwa pesa zao, watu wenye staff wanadhulumiwa? Eh bwana, ukienda hapa labda sijui mpaka rushwa utoe ndo ufanyiwe lile jambo unalolitaka. Kweli hapo imani ipo hapo jambo?
Ngoja nikwambie. Imani bwana ipo. Tena imani nzuri kweli. Kama imani isingekuwepo, basi kanisa lisingekuwepo, msikiti usingejengwa.
Ndiyo hivyo.
Hizi nyumba zote ni nyumba za ibada. Sawa? Ndio maana imani waambia ipo. Tatizo linalokuja, watu wakishatoka majumbani wanakwenda kusali kanisani au msikitini.
Au msikitini ndiyo.
Eh.
Wakishaingia mle wanaswali vizuri, tena wanapata imani kubwa kabisa.
Ewa. Naam.
Wakishatoka nje, basi imani yote naiacha msikitini au kanisani.
Hapo sasa.